Haleluya watu wa Mungu. Ni wasaa mwingine tena ambao napata nafasi ya kuzungumza nawe kwa habari ya roho ina mapenzi yake, mwili una mapenzi yake, lakini nakuja kuona kwamba mapenzi ya mwili ni mauti, lakini mapenzi ya roho utatokea mahali ambapo ni salama sana. Tukiangalia kwa mfano Wagalatia 5:16, basi nasema eneneni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Ukiangalia hizi ni mbili, ni face mbili ambazo kama mfano Biblia inasema kwamba nimekuwekea njia mbili, chagua hivi leo, mauti na uzima. Uzima umeambatana na roho, mauti umeambatana na mwili, na kimatendo yaliyo katika mwili, tamaa. Na kushauri fungu la kuchagua, chagua uenende katika roho, enenda katika roho. Ni usiku huu na kushauri, enenda katika roho, hutaibika milele. Matendo yote ya mwili, anasa, zinaa, mengi ya mwili, mengi, hutaweza kuzitimiza hizo tamaa kamwe, hutaweza, hutaweza. Wewe ni nani mpaka utimize tamaa zote za mwili? Wewe ni nani? Utaishia kuwa shoga tu. Wewe ni nani? Utaishia kujiuza. Wewe ni nani? Yaani utajiuza, lakini bado hutatimiza kamwe tamaa zote za mwili. Biblia ikisema imesema, huu ni mwongozo mkuu, kwa sababu kuna waliopita ambao ni vielelezo, walifanya kila aina ya uovu, lakini kamwe hawakuzitimiza tamaa zote za mwili. Kwa mfano unaweza kusema nikifikia kiasi ni kuwa na kiasi cha 100,000 nitatulia. Nikifikia kuwa na kiasi cha 1,000,000 itakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini bado ukifikia kiasi kile ulichokuwa umejiwekea bado unaona haitoshi, haitoshi. Tulizo pekee unaweza kulipata huku ukiwa unafanya ibada, unafanya ibada sawa sawa, unafanya ibada, unajizatiti kwa Mungu, unafuata mwenendo katika roho, katika Mungu, maongozo ya Mungu, maongozo yatokanayo na watu wa Mungu, yani watu wa Mungu kweli kweli, haswa sahihi. Kwa hiyo ni kwase hutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Chagua hivi leo uzima, ili ukawe na uzima hata uzima wa milele.